Wala zisizoridhisha, lakini upotevu mkubwa unatokea huko. Na katika uwasilishaji wako umeniambia hali si shwari na hatua za haraka zinahitajika. Naomba nitoe agizo kwako na kwa TAKUKURU kwamba kwanza kwa mkaguzi wa hesabu naomba nenda pitia na gavana wa benki yuko hapa. Fedha zote zilizotoka kuanzia Januari hadi mwezi huu wa Machi zilizokwenda kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo tunataka kuziona. Lakini katika ripoti yako nimeona pia ubadhirifu mkubwa uliofanywa katika shirika la bandari. Naomba TAKUKURU, hii ni special kazi, jishughulishe pale. Najua waziri mkuu aliunda kamati na wakafanya uchunguzi kidogo pale, na mambo yaliyotoka hatua chache zilichukuliwa. Lakini imani yangu ni kwamba kama kuna ubadhirifu ndani ya shirika, na kwa ripoti ile ulionikabidhi jana jioni, kuna ubadhirifu kama wa bilioni 3.6, karibu bilioni 4. Lakini wakati waziri mkuu amefanya ukaguzi, waliosimamishwa ni hawa chini huko. Naomba mara moja nitoe agizo la kumsimamisha mkurugenzi mkuu wa bandari, halafu uchunguzi uendelee. Kuhusu TAMISEMI, lakini hii ni pamoja na mashirika mengine kama yalivyo kwenye taarifa yako ambayo tutakwenda tena kuipitia kwa kina kama ATC na mashirika mengine, halafu tutaamua nini cha kufanya kwa pamoja. Kuhusu TAMISEMI, waziri uko hapa, kuna upotevu mkubwa wa fedha TAMISEMI. Na TAMISEMI wanafanya kama sheria zinazotungwa kwenye serikali kuu wao haziwahusu. Na hili Mheshimiwa Rais wetu marehemu alishakwambia mara mbili mara tatu, naomba ukasimamie mapato na matumizi ya TAMISEMI. Hangaika mara ya mwisho, ukishindwa tuambie tukusaidie. Lakini hali hairidhishi TAMISEMI. TAMISEMI wanachukua fedha nyingi serikali kuu, lakini wao hawarudishi, wanakula hawarudishi. Naomba lisimamie hilo. Zinazokusanywa zisipotee na zinazokwenda zitumike zinavyostahiki. Lakini kuna maeneo kadhaa yaliyoguswa katika ripoti hii ambayo mawaziri ambao mko hapa mnatakiwa mkayasimamie ili mapungufu yaliyoonyeshwa kwenye ripoti kama nitakavyozigawa kwenu baadaye yasiende kuendelea, yaende yakasimame. Nizungumzie kuhusu mifumo ya malipo. Mimi naomba TAKUKURU na CAG, hebu kaeni angalieni, kwa sababu ndani ya serikali nadhani kuna mifumo zaidi ya 6 inayotumika kukusanya mapato sehemu mbalimbali. Naomba muangalie harmonization ya hii mifumo. Tuangalie ndani ya serikali ni mifumo gani inatumika na ukusanyaji wake ukoje, kwa sababu mifumo ikiwa mingi kunatoa mwanya wa kupoteza baadhi ya mapato. Huyu katumia mfumo huyu, huyu anababaisha na mfumo huu, kwa hiyo hatuna uniformity. Naomba sana angalieni mifumo iwe harmonized. Tujue mifumo gani, kama ni mitatu mitatu inayotumika serikalini kukusanya fedha, kutoa fedha, kufanya matumizi ya fedha. Kwa hiyo naomba mkalisimamie hilo. Na pengine hii kuangalia mifumo inawezekana ikawa ni field ngeni kwenu. Kwa hiyo jiangalieni, kama hamuwezi tuombe msaada kwa wataalamu waje watusaidie. Lakini hili si la kuchelewesha. Si la kuchelewesha. Mashirika yasiyofanya vizuri, CAG, naomba sana ulimi wako usiwe na utata. Kama kuna shirika halifanyi vizuri, tuambie hili halifanyi vizuri. Kama bodi haisimami vizuri, tuambie bodi hii haisimami vizuri. Kwa sababu tutakaposema mapungufu ndipo tutakapoweza kurekebisha na tukaweza kufanya vizuri zaidi. Tukinyamaziana kwa kutizamana sura, hatutarekebisha na tutawaumiza wananchi. Naomba sana ripoti yako iwe wazi zaidi. Utakaponiletea ukaguzi wa mashirika, naomba uwe wazi zaidi ili tujue tunachukua hatua gani.
Baada ya ripoti hiyo, naomba sasa nigusie ripoti ya TAKUKURU, na wenyewe niwaambie kwamba nimefurahi kusikia kwenye maelezo ya mkurugenzi mkuu kuhusu tathmini ya utendaji kazi wenu kwa mwaka 19-20 kwamba mmetekeleza majukumu yenu kwa kiwango cha asilimia 89.8 ya malengo yaliyopangwa. Sitaki kusema hongereni kwa sababu inategemea kiwango cha malengo mliojiwekea. Pengine mlijiwekea malengo ya chini. Naomba jipimeni zaidi na ongezeni zaidi juhudi. Taarifa yenu imeainisha kazi zilizotekelezwa katika majukumu ya uchunguzi na huduma za kisheria, uzuiaji wa rushwa, elimu kwa umma, pamoja na namna mlivyoshirikiana na wadau wengine katika kuzuia na kupambana na rushwa. Mmegusia pia sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa na mahakama ya mafisadi. Niwapongeze kwamba bado mnaendelea na hizo kesi, ingawa ningeomba basi ziharakishwe, kwa sababu ukiangalia idadi ya kesi mlizo nazo na zile ambazo mmeshazifanyia kazi na ziko mahakamani karibu ni nusu kwa nusu. Kwa hiyo mimi naomba kuliko kujirundikia makesi, angalieni zile ambazo hazina misingi, haikupeni uhalali wa kupeleka mahakamani, basi mzifute ili muondoe huo mzigo kwenye faili zenu. Lakini zile ambazo zina uhalali mzifanyie kazi kwa kasi na muweze kuzifikisha kunakotakiwa. Lakini pia nimefurahi namna mlivyoanza kuandaa rasimu ya mapendekezo ya kuboresha sheria ya kupambana na rushwa. Ni kweli kwa wakati tulio nao, nadhani sheria yetu inahitaji mapitio, na niombe sana mshirikiane na taasisi nyingine zinazohusika kwenye kutayarisha sheria na kuzifikisha bungeni ili iweze kufikishwa bungeni kwa haraka. Niwapongeze kwamba mmeongeza kiwango cha kushinda kesi kufikia asilimia 9.67. Na hapa kama nilivyosema, kuna kesi ambazo tunashindwa labda hazikuwa na misingi mizuri au zilikuwa za kubambikiza, yote yapo hayo. Kwa mkurugenzi, naomba zitizame vizuri. Zile unazohisi huna misingi mizito ya kwenda kushinda, zifute kabla hukuzipeleka huko. Kwa sababu kila siku kusoma tumepeleka kesi 300, tumeshinda 130, 100 na tumeshindwa, haileti sura nzuri kwa serikali. Kwa zile ambazo ni baseless, naomba zisifike huko, mzifute kabla hamkuzipeleka. Lakini pia kuongeza basi kiwango cha ushindi wa kesi zetu ili kuweka heshima ya serikali. Lakini pia niseme kuna umuhimu wa kuangalia upya sheria zinazowalinda mashahidi pamoja na watoa taarifa. Lakini pia kuna umuhimu wa kuangalia watendaji wetu ndani ya maeneo yetu, kwa sababu wakati mwingine watu wanakataa kwenda kutoa ushahidi. Akitoka tu ofisini tayari taarifa imetoka na anajulikana kwamba amekwenda kutoa ushahidi. Kesi zinaanza upya nje na visasi na kuanza kutafutana. Kwa naomba tuitizame pia kipengee hiki cha kuwalinda mashahidi. Tunaweza tukakiwekaje kiasi ambacho kweli tukaweza kuwalinda mashahidi. Lakini kwa sasa bado hawajalindika. Pengine ni tatizo la ethics ndani ya taasisi yako, lakini hebu tuangalie lolote lile tulifanyie kazi na turekebishe hiyo hali. Urejeshaji wa fedha na mali za wanyonge. Ni kweli nimekuwa nikishuhudia TAKUKURU ikifanya urejeshaji wa fedha na mali za wanyonge waliokuwa wamedhulumiwa haki zao, na hususan walimu wastaafu, jambo ambalo nimelisikia pia katika taarifa yenu leo. Lakini pia nimesikia urudishaji wa madeni kwa mashirika ambayo yanadai lakini hayalipwi. TAKUKURU mmekuwa mkisaidia ili madeni yale yalipwe. Sasa nadhani tungeangalia mfumo mwingine wa mashirika yanayodai kurudishiwa mali zao, kwa sababu TAKUKURU mnapoingia kwenye kudai madeni mtakuwa mnatoka kidogo kwenye eneo lenu la kupambana, kuzuia na kupambana na rushwa. Kama deni lile limetokana na rushwa, sawa, TAKUKURU ingie irudishwe.
Lakini kama ni madeni ya shirika limetoa huduma alafu waliopewa huduma hawarudishwi, hapo hapana rushwa, ni ukakasi tu wa kutokurudisha madeni. Nadhani serikali tungeweza kulisimamia zaidi vyombo vingine vya serikali kuliko TAKUKURU. Msijitwike mzigo. Nalisema hili ili muwe na ufanisi mkubwa kwenye eneo lenu kuliko kujitwika mizigo mingine. Utafiti wa rushwa ya ngono kwenye vyuo viwili vikubwa vya Tanzania. Hii Tanzania ina vyuo zaidi ya 64 nadhani. Sasa hii iwe ni baseline survey kwenu. Mmepata taarifa za awali, lakini mnaweza mkaenda na utafiti wa kina sasa. Na nadhani kuna mengi zaidi ya kuangalia kwenye vyuo ukiacha rushwa ya ngono, kwa sababu waliokuweko pale, anayeomba na anayetoa wote ni watu wazima. Sasa kuna rushwa za uvujishaji wa mitihani, kuna rushwa nyingi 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 ndani ya hiyo sekta. Naomba msijibane tu hapa, tanueni wigo wenu wa kuangalia ndani ya taasisi zetu za elimu kuna mambo gani huko yanayoendelea. Mkakati wa kitaifa dhidi ya rushwa na mpango wa utekelezaji, yani National Anti-Corruption Strategy and Action Plan. Nafahamu tupo kwenye awamu ya tatu ya 2017-2022 ya uratibu wa utekelezaji wa mkakati wa kitaifa dhidi ya rushwa na mpango wa utekelezaji ambao kwa sasa tunatekeleza. Lakini labda tungepata taarifa ya pekee yake ya kwamba awamu iliyopita au mpaka kufikia mwaka 2021 utekelezaji umefikia hatua gani kwa kuzingatia malengo yaliyowekwa kwenye huo mpango, action plan hiyo ya TAKUKURU. Tumefikia, tunapokea ya mwaka mwaka sawa, lakini kwa ujumla tathmini ya utekelezaji wa huo mpango ikoje? Lakini pia muhakikishe mnaainisha mafanikio na changamoto ili kwenye miaka hii miwili iliyobaki kufikia 20 ni mmoja kufikia 2022 mwaka huu na mwakani tufanikishe mkakati wa kitaifa kwa kiwango cha juu. Changamoto ni zipi ili tuweze kufanikisha vizuri? Lakini muendelee kuweka mikakati ya baadaye, kwani mwaka 2022 tutakuwa tunaingia hivi karibuni, na bainao mngekuwa mnaanza kutayarisha mpango wa mbele. Kama ni wa miaka 5 basi muwe mnaanza sasa hivi kuutayarisha ili tupitie wote pamoja ndani ya serikali na tuweze kutoa maoni yenu. Tumesikia pia tathmini na takwimu za hali ya rushwa iliyofanywa kitaifa na kimataifa, ambapo taarifa za mashirika waliofanya zinaonyesha kuwa Tanzania inafanya vizuri katika mapambano dhidi ya rushwa na utawala bora. Imani yangu ni kwamba tunaweza tukafanya vizuri zaidi ya hapa tukijikita vizuri katika eneo letu. Kuhusu utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, moja ya vipaumbele vikuu vya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 ni kupambana na rushwa na ufisadi. Tumesisitiza kuendelea kudhibiti vitendo vya rushwa, kuimarisha mifumo ya utawala bora na kukuza uwajibikaji katika taifa letu. Kwa hiyo niwaelekeze au niwahimize kwamba mambo yafuatayo kama ilivyoainishwa kwenye ilani ambayo ndio mwongozo wetu katika kupambana na rushwa yatekelezwe. Moja, kuna umuhimu wa kuimarisha mifumo ya mamlaka ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini ili iweze kufanya kazi zake kwa ufanisi na kupitia sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 mwaka huo, lakini tayari mmeshaanza kupitia na nimeagiza safari yake iharakishwe kuingia bungeni. Lakini pili, kudhibiti matumizi mabaya ya ofisi na upotevu wa fedha za umma na kukabiliana na vitendo vya rushwa katika maeneo mbalimbali. Na haya ni nje ya taasisi yenu lakini na ndani ya taasisi yenu.
Lakini tatu, kubuni na kutekeleza mikakati mipya ya kupambana na rushwa na ufisadi. Kama hatujabuni bado, nimesikia kwa mkaguzi wa hesabu ana mkakati mpya wa real time auditing. Kwa hiyo TAKUKURU nanyi pengine mngekuja na mfumo mpya mkaweza kuongeza ufanisi katika utendaji wenu. Lakini pia kuhamasisha na kushirikiana au kuishirikisha jamii katika mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi, na mmeweza kufanya vizuri kwenye elimu ya rushwa kwa wananchi. Naomba jitihada ziendelee. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo kwa taasisi mbili hizi, niombe sana tusaidie taasisi zetu hizi, na kwa wale tulio katika taasisi mbalimbali za serikali, mashirika ya umma hata ya binafsi, naomba sana tufuate maadili ya taasisi zetu na sheria zetu ili kurahisisha kazi ya taasisi zetu mbili hizi. Haipendezi watu walioelimika, waliopewa dhamana, kila siku tunafukuzana, kusimamishana kazi, wizi unatokea, haipendezi. Wote ni Watanzania, kazi yetu kuijenga Tanzania. Unapokwenda kukwapua 3.6 billion na zikaenda kwenye matumizi yasiyoeleweka, sijui una lengo gani mwenzetu? Si mmoja kati yetu. Niwahakikishie kwamba kwenye mambo haya ya matumizi, makusanyo na matumizi ya fedha za serikali nitasimama imara. Lakini pia kwenye masuala ya rushwa nayo nitasimama imara. Asanteni sana, nawashukuru kwa kunisikiliza.
Asante sana. Sasa wote tusimame na tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais.